Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafikiria labda Esma Platnumz atakuwa single tena, kwa maana husiano lake na Jembe One litavunjika vunji vunji, basi unatakiwa uchukue kiti ukae. Kama ulikuwa unasubiri umesimama, kaa chini, kwa sababu una muda mrefu wa kulisubiria hilo penzi kuvunjika tena, hasa kama umemwona na mwanamke huyo mwanaume wake Esma, ukajua labda Esma zikimfikia atamwacha. Ashavuka huko kwenye kumwacha mtu kisa kachiti. Anasema hapana, hawezi. Yeye kupitia Instagram yake anasema hana muda wa kumwacha mume wake kwa lolote lile, hata kama kuna mtu kachepuka naye. Mtaachwa nyie, ila Jembe One hawezi. Hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha eti kisa sijui kamkuta na mtu kachepuka naye, sijui amwache kisa kazaa nje. Amwache kufikiria ndugu watamuonaje au hawezi. Niko na Mtashi Motors ndugu zangu. Hawa wana vifaa konki. Yaani wana hivi tunahitaji vyombo vya moto konki. Vinaitwa magari wewe, wana wheels hawa watu nyinyi. Wheels can move ban. Hata fanya hivi, nenda kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanaitwa mtashi_motors. Angalia wheels walizonazo wewe, ni za moto sana. Wasiliana nao kupitia namba 0717 712 221. Wapo Akachube Road Makumbusho, wanakuambia anything for you our customer. Yeah. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na huyu dada yake Diamond Platnumz, anaitwa Esma Platnumz. Esma bana anasema yeye kumwacha mume wake itakuwa ngumu, lakini sijui hawa walioanaga, kuna walioanaga. Maana wanaga kimya kimya, hawa wana maana basi kimya kimya. Washapigwa matukio hapo baada ya kuonyesha wanaume hao. Sasa hivi wanaenda kimya kimya. So Esma ameposti, ameandika hivi kwenye Insta story yake, anasema namba 1, simwachi mume wangu eti kisa kuna mtu kasema kachepuka naye. Namba 2, simwachi mume wangu eti kisa kaanza, anasema kazaa nje. Mtajuana wenyewe mnavyolea mtoto wenu kwa kujiiba. Anasema kwa kujiibaiba. Namba 3, simwachi kwa kufikiria ndugu watanionaje au marafiki mnachojali. Anasema anachojali au marafiki, ninachojali ni furaha yangu. Simwachi eti kisa hana hela, tutatafuta wote, tutaleta mezani. Na namba 5, simwachi eti kisa kachafua hali ya hewa kwa dada Mange wala kwa Maimartha. Nje kugumu, mtulie na wapenzi wenu. Uliyempata huyo ndio Mungu kakupa riziki yako. Sasa we hangaika, watu waingie nje wameungua. Anasema watu wengine nje watu wengi nje wameungua. So anajaribu kusema it is what it is. Yani kama nyinyi mnachepuka, chepukeni mkijua kwamba ngoma ngumu hapa, kumwacha siwezi. Yani nyinyi kama mnafanya mambo yenu ya kikubwa huko nje, that's you guys, but me I'm very okay. Yani siwezi. Siwezi. Yani siwezi kabisa. So yule meneja wake Mapopo Boy kama kajipatia dudu hivi, mtu sasa hawezi kukuacha hata uchepuke, hata uchafue hali ya hewa. Dodo hilo wewe. Hamna kitu mtaniambia, hilo ni dodo kama madodo mengine. Anyways, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Bye bye.